Mama.
Uko sawa?
Kuna ndoto nimeota mama mtu. Yaani ndoto mbaya sana. Yaani hiyo ndoto mimi naamini kuna kitu kitatokea ndani ya maisha yangu.
Ndoto gani hiyo ambayo umeiota?
Hiyo ndoto inaashiria kitu kibaya sana.
Hapana, usiseme hivyo. Ila usijali, utakuwa tu sawa.
Sema sio kesi. Naomba kaniletea maji ya kunywa basi.
Sawa basi, mimi nikuchukulie maji.
Fanya hivyo basi ticha yangu.
Mke wangu,
Mume wangu.
huu ni muda wa ibada sasa. Maana siku ya leo ni siku muhimu sana. Unajua tukikutana na kina Sheikh Maksudi na Sheikh Musa na mwana wote washatangulia msikitini. Na nakubali sana, napenda sana mawaidha ya Sheikh Musa. Kwa hiyo nataka nikawahi mapema kabisa.
Mashallah, kwanza nikikuangalia mume wangu jinsi ulivyopendeza, yani mpaka unavutia. Mi nasema Mwenyezi Mungu akutangulie tu katika ibada yako. Halafu usisahau kuniombea na mimi, uombee na wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Usilisahau na hilo.
Usijali mke wangu. Yaani mimi nimeamua kuswali kwa ajili yako na familia yetu nilotangulia pia. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amesema tunayafanya yote kwenye ulimwengu, lakini tusisahau kufanya ibada. Kwa sababu kuna muda mwingi tunaotumia tunaofanya, basi hata tutenge muda mchache tu wa kumshukuru yeye kwa kile anachotufanyia. Kwa mimi nikasema ngoja nikaungane na wenzangu ili tuweze kuifanya ibada yetu.
Nikwambie kitu mume wangu, yani nina furaha kwa kuona umebadilika. Yaani kila nikikutizama, sio mume wangu ule wa zamani. Yaani huyu ni mpya. Mashallah, Mwenyezi Mungu akusimamie.
Nini pa?
Umependeza yani.
Mashallah, mashallah. Basi haina shida mke wangu.
Shoga yangu, hivi ni kweli una mimba wewe?
Ni kweli wifi, mimi nina mimba. Kwa sababu kuna dalili mbalimbali kwenye mwili wangu sizielewi kabisa. Alafu kitu kingine, nimeenda duka la madawa, nimenunua kipimo. Nimepima, imenionyesha pia kwamba nina mimba.
Sasa mama yako ndo kashakuleta hapa. Tunafanyaje? Na unavyojua maisha ya kakaangu, tunawezaje kuishi na wewe hujaolewa? Na ishu nyingine, sisi ni watu wa Kiislamu, hatuwezi kuishi na mwanamke ambaye hajaolewa. Kama unavyojua maisha ya Aridi, utaweza kweli?
Haina jinsi wifi yangu, ibidi nikabiliane nayo hivyo hivyo.
Sawa, mimi nitajaribu kuzungumza naye ili aweze kukuoa. Dini ya Kiislamu hairuhusu kuishi na mwanamke ambaye hajaolewa. Kwa hiyo nitajaribu kuzungumza naye ili akuoe, ndio utaweza kuishi maisha ya amani. Sawa, hamna shida. Sasa unajua hii inakuwa jioni, kwa tunapaswa tuandae iftari nini ili tujue tunafanyaje.
Sawa, ngoja mimi nikaandae.
Hamna shida.
Oya mwanangu, mimi nilikwambiaje kichangu?
Kwani unashindwa kunielewa mwanangu? Wewe si nilikwambia wewe mimba uitoe. Kwa nini unashindwa kuwa muelewa? Kwa hiyo ndo umeamua mwanangu wewe. Kwa nini unashindwa kuwa muelewa? Kwa hiyo ndo umepata gia mwanangu ili mimi nikuoe, si ndio? Afu naelewa kabisa maskani kwetu pale, yani mtaani kwetu sisi unaelewa kabisa maisha ambayo sisi tunayaishi. Unza ni udogo janja ataishi vipi mwanangu? Baridi mimi naweza nikasurvive na nikaishi, wewe dogo janja anaishi vipi? Kabebe kila kilicho chako pale mtaani mwanangu uondoke. Yaani potea mwanangu. Na ikiwezekana mimba katole huko huko kwenu. Mazingira yangu mimi sijajiandaa. Sijajipanga kabisa mimi masuala ya kuoa mimi sijajipanga. Na kuhusiana masuala ya kuoa mwanangu, hilo li crash kwenye kichwa chako. Yaani wewe kuolewa na mimi mwanangu ni uongo. Kwa kipindi hiki ni uongo. Mama mtu, kuna vitu vingine mwanangu unakuwa ukamwa hata kidogo.
Kikweli siwezi kutoa hii mimba. Sawa, ndio nimeshakubaliana hicho kitu ambacho nakitaka wewe. Hivyo unategemea kwamba nikitoa mimba nitaishije? Au nitaishi kwenye wakati gani labda? Yaani hauhofii kabisa kwamba mimi nitakufa? Au unaangalia kwa upande wako tu basi? Hebu angalia basi hata upande wangu.
Oya. Kwa nini utakuwa mtu wa kwanza kutoa mimba? Oya, wametoa mimba watu wangapi mwanangu na wana survive fresh tu na maisha yanaenda. Niongee nini mwanangu ili uweze kunielewa picha yangu? Nimekwambia mimi vyangu sina. Haya sawa, sasa umejifungua. Ametokea dogo janja, wewe dogo janja anaishi vipi? Wewe mwenyewe kuna mazingira nitakiwa nikusaidie mwanangu. Kipindi ambacho una mimba wewe kuna vitu nitakiwa nikutimizie kwa wakati, mimi kwa saizi sina hivyo vitu. Mimi naweza nikatoka zangu hapa mwanangu nikaingia zangu hata huko ugaibuni kwa mwanangu fresh baridi. Madiba mbele huko mwanangu. Nika survive tu. Mimi sio Mnyamwezi, Kinyamwezi na kiweza. Lakini kwa wewe uta survive vipi kichana? Oya, ifikia tu tuelewane basi. Mimi nakwambia ifikia tu tuelewane. Oho, haya.
Naomba nisikilize mpenzi wangu. Niko tayari kwa kila kitu. Nitatafuta kazi nitafanya. Ili mradi tu hii mimba ilelewe. Naomba nielewe mpenzi wangu, nakuomba please.
Ramadhani umefika, nuru imetushukia, mwezi wa rehema tele, moyo wetu watakia, toba na istighfari zimetuipia. Mwezi wa Kurani, mwanga wa uongofu, tushike sana sunna, tuache maovu, swala tusizembe, iwe ni kwa kushu, kwa dua na dhikri, tuwe na adabu. Funga ni ngao yetu, hutulinda na shari, hutufunza subira na roho kuwa safi. Maskini tukumbuke kwa sadaka na
Astaghfirullah lazimu. Hivyo mwanaume. Kwa hiyo hapa ndo msikitini? Sina kuuliza wewe, hapa ndo msikitini? Yaani umetoka nyumbani unaniaga unakuja msikitini. Unakuja hapa baa unakaa unakunywa bia. Aya, na kanzu iko wapi? Kanzu iko wapi? Hivi mwanaume utabadilika lini jamani? Kila siku tunaongea swala hilo hilo. Kwani hutaki kujirekebisha? Yaani wenzio saizi wapo msikitini, wewe umekuja kukaa hapa unakunywa bia. Hivi unajitambua kweli wewe? Alivyokuwa na aibu, mtoto wa ustazi mzima.
Babako ana msikiti mkubwa pale, kutwa anaelimisha wenzie, lakini wewe akili huna. Sasa nisikilize nikwambie. Ulisema ukirudia tena umeshanipa talaka. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa hivi nataka talaka yangu. Na hapa ninapokuambia siendi kupika leo, hapapikiki hapaliki. Nahitaji talaka yangu, nimechoka na tabia zako. Nadhani umenielewa.
Oya, Sagodi ata bless tu. Afu bi mkubwa wako sio anajifanya anasali sana yule bi mkubwa yule. Anajifanya yeye maswala sijui ya nini anaelewa. Sema fresh. Muone huyo Godi. Godi ndo kila kitu katika maisha mwanangu. Oya, ndio maana akaitwa Sagodi. Kikubwa sisi mwanangu tusali. Cha Mungu atabariki. Sijui anaelewa mama mtu.
Sawa, hamna shida. Afu kuhusiana na mama, hilo achana naye. Huyo nitadili naye mwenyewe. Kwa sababu Yesu ndo kanileta hapa. Simfuatilia, achana naye.
Yaani bi mkubwa wako mtoto wangu mimi atamsikia redioni. Yaani na kuhusu mtoto wangu kanyaga kwake na saa. Alafu sio unasema tu hivyo kicha yangu dakika mwisho ndio kaanza kuja kunitia mieyusho mwanangu, tutakuwa tuelewane. Oya, mimi nishakupenda. Yaani mpaka umeona mwanangu mimi nimekubali kukaa na wewe. Shapenda. Mbilinge mbilinge mwanangu, mambo yako ya ajabu ajabu yale mwanangu, achana nayo.
Yaani wewe mwanaume kila siku unaongea maneno hayo kila siku. Utabadilika lini jamani?
Sasa wewe kwa nini unawapa watu faida? Eh? Unapiga kelele watoto kwa kusikia kwa mke wangu. Ni bahati mbaya tumekosea.
Hivi naomba kwanza unisikilize. Umetoka hapa unasema unaenda msikitini. Pale ndo msikitini pa kukuta. Jinsi ulivyokuwa na laana wewe mwanaume. Unaaga unaenda msikitini, unaenda baa kunywa bia. Hivi hiyo ni kama ni laana wewe? Hiyo ni laana kubwa. Hiyo laana sio kwangu tu, hata kwa Mwenyezi Mungu. Wewe Mungu ameshakulaani wewe.
Hiyo marafiki mke wangu, nikwambie tu ukweli. Hao marafiki sio watu wazuri. Huyo mimi nilikuwa zangu msikitini. Aweza paka kwambia njoo, njoo.
Hebu kelele! Usiniambie mimi habari ya marafiki. Wewe mtoto mdogo. Kila siku naongea neno hilo hilo. Hivi kwa nini hutaki kubadilika? Kwa nini hutaki kubadilika jamani? Wenzangu wanapata wanaume wazuri, wanaume wacha Mungu. Wewe ndio ilibidi unisisitize mimi. Lakini mimi kila siku nakuweka wewe kikao na kuelekeza, hutaki kubadilika. Sasa naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini wa mwanaume. Nimekuchoka, nahitaji talaka yangu. Siwezi kukaa na mwanaume Firauni kama wewe.
Taratibu mke wangu, wote majirani si wanatusikia hapa. Sasa si bahati mbaya mke wangu, si nimekwambia marafiki. Hao marafiki wabaya sana. Mimi najua mimi singepita pale. Si shetani gani kaniponza niende. Hao
Nataka talaka yangu kuanzia leo. Yaani mundani hapaliki, hapa nyuki, lazima utatoa talaka. Nimechoka kukaa na mwanaume Firauni.
sasa tunataka